Steven MUKANGAI hapa naye Walter Kinjo. Bila kumsahau Papa Shafizele wanajituma kujituma, lakini ngoma toka nje uwanja. Garnacho aliingia kwenye sanduku akapiga shot, goalkeeper akaweka mkono kutoa nje, itakuwa ni kona bila shaka.
Kabisa. Sidhani kama ni kona ile.
Sio kona. Jamaa hapa anaitwa Yannick Mugambi.
Naam,
Yannick Mugambi anasema Arsenal scored 6 goals and moved from third to third. What a waste of goals.
twende sasa, wanapanda sasa. Dakika 70 ya mchezo katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja popote unapotegea matangazo. Naitwa Steven MUKANGAI naye Walter Kinjo, bila kumsahau hapa Shafizele. Matangazo kwa hisani ya jukwaa la Mozzart Bet pale katika www.mozzartbet.co.ke. Anaye ngoma kwenye safu ya ulinzi kijana wa timu ya Aston Villa anapanda Douglas Luiz, anapiga through pass kwenye sanduku Ramsey. Ramsey anapengeza ngoma kule, anakataa katakata Rafael Varane anakimbilia ngoma kijana Alex Moreno. Moreno ngoma anamtilia sasa mchezaji ambaye ni sio Moussa Diaby, anakwenda kule John Magni. Magni tuliza ngoma, anapiga pasi kumtilia wingi ya kushoto, wanaweka sandukuni kule, wanakataa United. Moussa Diaby. Moussa Diaby amechukua nafasi, hapana, ni Ramsey, Bale. Bale na Victor Lindelof. Bale ile ngoma anacheza na Magni. John Magni sasa ni Diaby kwenye sanduku langoni kule, Douglas Luiz anapiga kule, unakataa United. Rudi Aston Villa wanakita kambi katika ngoma United. Aston Villa, Moreno, Moreno sio Ocampo anapenya katikati ya watu kule, lakini Kobbie Mainoo anaangusha kwenye sanduku. Alikuwa ameingia kwenye sanduku lakini anakataa katakata Kobbie Mainoo.
Kabisa.
Iwapo ndipo unajiunga nasi katika Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Unapotegea matangazo zidi kuyategea. Dakika 72 ya mchezo mpaka sasa. Hapa Douglas Luiz alikuwa anatafuta bao la pili, ni 1-1 mpaka sasa. www.mozzartbeta.co.ke. Diaby anapata kadi ya manjano.
Kwa kumchezea vibaya Bruno.
Na Bruno ameanza kukomaa,
Hawakulalamika.
hajarusharusha mikono.
Hakulalamika hata.
Amekubali kwamba mpaka sasa hivi haya,
Ninge Tielemans.
anaingia Youri Tielemans kuchukua nafasi ya Bale.
Bailey. Na nimeona kwa nini Arsenal anamtamani Leon Bailey. Kijana mzuri.
Kabisa.
Leon Bailey ni mzuri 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 sana.
Ni mzuri sana yule.
Kwa shabiki wa Chelsea hapa anaitwa Kimutai Chirchir. Anasema I can't dislocate my knee then agricultural side gets a win. Happy Villa are making my evening a good one.
Mchokozi huyo. Mchokozi asidi kabisa huyo.
Kimutai Chirchir.
Haya, mabadiliko yamefanyika mawili, moja upande wa Aston Villa, jingine la upande wa United. Ametoka Marcus Rashford, ameingia Scott McTominay. Ametoka Marcus Rashford, ameingia Scott McTominay.
Kabisa.
Na kisha ametoka Leon Patrick Bale, ameingia kijana Youri Tielemans. Dakika 73 ya mchezo. Kinyozi wa kocha wetu Ten Hag anafanya kazi kubwa, kile ni kama kio kinawaka.
Yonani pia nakuuliza hapa.
Nani huyo?
Papa Gishuki.
Francis anasemaje?
Sema MUKANGAI anafanya bidii ya kutangaza ama anashabikia United?
Papa Gishuki?
Mm.
Amekula nini leo? Si kawaida yake kuna marafa kama hii. Dakika 73 ya mchezo sasa. Iwapo ndipo unajiunga nasi, tuko mbele pamoja, nikumbushe pale katika 210 11, 210 11 moja kwa moja. Ni pika box moja kwa moja pale, unaweka pale 0. Ukiweka pale 0 wanakutumia matokeo yako moja kwa moja, umeshinda nini na nini, pesa ngapi, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000. Ukishinda endelea kucheza tu, endelea kurusha ile 0, endelea kuirusha rusha ile 0 tu.
Kabisa.
Nitaangalia watu ambao watakuwa wamerusha angalau 0 hata 4 times, watu 10 at least 4 times. Wenye tukomeka pale 0 at least 4 times watu 10, kila moja 8000 mechi kisha. Kwa hivyo bidii ni yako. 4 times unakuwa nafasi kubwa random. Utakuwa naangalia, weka 0 kwenye 210 11, andika 0 na utume kwenye 210 11. Wanapanda sasa katikati ya uwanja, Youri Tielemans anafanikiwa kuchukua ngoma kule, wanakataa United sasa na kwenda wingi ya kulia Diogo Dalot. Gishuko pale Riyadh sio?
Sijui kama iko Riyadh ama iko
Diogo Dalot anaweka ngoma sandukuni kule, Garnacho, Garnacho, lakini anapiga mtu mgongo hapa. Mainoo Kobbie.
Sukuma kule, lakini weka mpira juu kwa juu, kijana Casemiro.
Garnacho angepiga ile kitu ambayo yeye hupiga.
Kabisa.
Ile ilikuwa nafasi nzuri sana kuweza kupiga bicycle kick ama pia kugeresha tu moja moja wakati ule angengoja sana ya.
Garnacho eh?
Kuna wakati akili inakataa ile nyingine.
Oh. Hata by the way, hata mwenyewe alisema kwamba kupiga mabao kama hayo hutokea mara moja moja tu.
Mara moja sana.
Yule kama yule jamaa Lo Celso. Nakumbuka Lo Celso akiifunga Arsenal, Mkangai.
Bila shaka.
Amekunja ile goli ilishinda goal of the year.
Yaani unakunja mpira ukija ni kama ndoige.
Bana.
Yaani kuna ngoma inaitwa ndoige. Inajikunja kama parapanda. Inakuja inapiga, wanapanda sasa Aston Villa langoni pa United kule Eric ni C Bile Diaby anakataa Diogo Dalot. Aston Villa bado rudi sandukuni kule langoni kule, goalkeeper na udaka Onana. Aliingia Douglas Luiz lakini goalkeeper na udaka Onana. Wala Onana anafanya kazi kubwa.
Amesaidia
Hii ndio man of the match leo. Wasipompatia itakuwa wanaonea sana goalkeepers.
Lakini sasa nafikiri ile kushikashika kama hii pia ameshtukiza. Atashukia mpaka saa ngapi? Inafaa defense they can do better. Wanaweza fanya vizuri kushinda hapa wanapanda.
kabisa.
Iwapo ndipo unajiunga nasi, tuko mbele pamoja katika Radio Maisha. Wingi kulia anapanda vizuri kabisa Beko United Diogo Dalot anamwachia goalkeeper mzao taifa la Cameroon Onana. Dakika 76 sasa. Manchester goli 1, Aston Villa goli 1. Anakimbilia ngoma Inspector Harry Maguire. Maguire taratibu anajikokota Maguire, ile ngoma anamtilia Diogo Dalot. Varane Rafael anamrejeshea Harry Jacob Maguire. Harry Jacob Maguire anamtilia Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo anamtilia Maguire. Maguire anamrejeshea Maina. Maina anasema njoo Varane. Kwenye safu ya ulinzi sasa ni zamu ya Onana. Onana na Maina. Maina Kobbie. Jini kita Maino nasikia ni kama linazua utata. Baadhi ya maeneo ya Kenya ni kama lina maana tofauti. Sasa anayengoma goalkeeper wa klabu United Onana anashirikiana na Maguire. Maguire ngoma anamtilia vizuri kabisa Lindelof Victor. Victor anapiga mpira mkubwa kule, anakosa mlengo, utakuwa ni mpira wa kurushwa.
Kabisa.
Wanakwenda kurusha sasa Aston Villa. Dakika ni 77 ya mchezo. Popote ulipo unapotegea Radio Maisha, sema nasi Steven Mukangai naye Walter Kinjo, bila kumsahau Papa Shafizele. Dakika inafutika ya 74 ya mchezo. Magni kwenye sanduku.
Moreno.
Moreno hapana, goalkeeper na udaka sasa.
Jamani, najiamini vipi?
Alikuwa anaingia pale kijana Alex Moreno. Anapiga piga chenga Moreno, lakini nakuta kwamba kuna ukuta. Goalkeeper Onana udaka mpira. Ameanza kupoteza sekunde 2-3.
Kabisa.
Sasa hapa ni mdaka mdakiwa. Piga pale kisigino kizuri kabisa. Bruno ngoma na mwacha Højlund. Diogo Dalot. Diogo unaweka mpira mkubwa kule sandukuni kule. Kobbie Mainoo anafanya makosa. Anapanda Douglas Luiz. Anasonzuka kijana Musa Diaby. Diaby. Musa Diaby langoni kule, lakini weka mpira nje. Ilikuwa nafasi nzuri sana lakini anashindwa kutumia akili. Hapa angetumia akili angepata bao.
Kabisa.
Lakini anashindwa kutumia akili. Radio Maisha tuko mbele pamoja. Unategea matangazo ukiwa safarini, tukutakia safari njema. Ukiwa kazini, tukutakia kazi njema. Ndugu zetu wa boda boda, tutasema kazi nzuri, unafanya kazi. Wale ambao wanafanya kazi ya kuuza mahindi, mahindi choma,
Chemsha.
chemsha, kazi ya kuuza Kenya Power Tokens kwa maana njugu, karanga, tunasema asanteni sana kutegea Radio Maisha. Wanapanda huyo kushoto United sasa. Garnacho. Garnacho anamwacha nani? Ngoma anacheza na Bruno Fernandes. Bruno anapiga pasi maridadi, anakimbilia mchezaji Casemiro. Casemiro ngoma anamwachia Victor Lindelof. Lindelof anapiga pasi kwa Garnacho. Garnacho anamwachia Victor Lindelof. Wanapanda pole pole tu sasa. United Varane Rafael anageuka, Raphael Varane anafanikiwa kumtilia ngoma kwenye safu ya ulinzi Harry Maguire. Casemiro. Bao ni 1-1, Manchester goli moja pale katika jukwaa la Mozzart Bet. Huu ni wakati wa kufanya cash out kama unataka kutoka na pesa labda. www.mozzartbeta.co.ke, www.mozzartbet.co.ke. Ingia pale katika jukwaa la Mozzart Bet, maduka mengi, GG, over na under.